أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. Maashara alhadirin, mada yetu kwa siku ya leo ni kueleza utukufu wa umma Muhammadia na utukufu wake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndiyo tafsiri imetukomea hapo. Sisi tuko katika aya Suratun Nisa aya ya 41 na 42. Sisi twajaribu kuifasiri Qur'ani, hatuifasiri Qur'ani, twafasiri yalofasiriwa na wanazuoni katika kuifasiri Qur'ani. Na darasa za Ramadhani zina aina tatu. Kuna darasa ambazo yafasiriwa Qur'ani neno kwa neno, ambapo haihitajiki kuelezwa chochote baada ya tafsiri. Moja katika tafsiri iliyobakia ya mtindo hono ni tafsiri ambayo yafasiriwa na mzee wetu Sharif Karama katika Masjid Nuri Bondeni. Na kuna tafsiri darsa ya aina nyingine ya pili. Aina ya pili ni kama hizi darsa zetu, twaisoma aya ya Qur'ani tukajaribu kuieleza kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu ametuwafikia bila ya kuzengea aya nyingi. Na kuna sampuli ya tatu ya darsa za Ramadhani, muhadhara tu, watu wakatoa lecture kulingana na mada za ulimwengu, sura zilio. Sisi mtindo wetu huu haturuki aya, ile aya ambayo imetukabili huwa lazima tuieleze. Sasa ikiwa umeiona ina umuhimu, ukiona haina umuhimu, yatakiwa kwa wakati hunu, haitakiwi, hii itakuwa sasa ni bahati yako. Jaribu kuhudhuria darasa kila siku, kutakuja mada ambayo inshallah waiona ni muhimu. Na twaeleza haya zaidi tukieleza mada za kidini tu, kwa sababu ulimwengu mwauelewa namna uliochafuka. Mambo yamekuwa yametatiana kama ukambaa ambao haueleweki nta iko wapi. Tuona hizi ndizo mada za usalama na amani, na Mwenyezi Mungu insha Allah Taala atupe salama na amani, kwa sababu sasa nazungumza na nyinyi, Lamu huko tayari kumeteremshwa zikaratasi za wababaisha watu wote, hatuelewi zatoka wapi, ni nani aloziteremsha. Imekuwa sasa hofu zimetuzunguka. Ukiingia nyumbani ni hofu, ukitoka nyumbani ni hofu, uenda msikitini ni hofu. Tumuombe Mwenyezi Mungu insha Allah Taala atupe salama na amani, na tutengekewe na Ramadhani yetu hii insha Allah Taala.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Je, itakuwa namna gani siku hiyo? Aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ji'na, tutakapokuwa eta, min kulli ummatin, kila umma waliotangulia, bishahidin, shahidi wao, na shahidi wao ni mtumi wao. Maana kila umma utakuja mtumi awashuhudie, aeleze, ya Rabbi, mimi nilifanya kadha, niliwalingania, nikawaonesha usawa na makosa, tena ni wao kufuata na kutofuata. Na sisi shahidi wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa muradi wa ushahidi ni kwamba mtume atatushuhudia sisi hapa ulimwengu na akhira. Hapa ulimwenguni tutashuhudiwa kwa sababu tumetewa sharia ambayo haina mushkili. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema tatu.
Neema ya kwanza ni wanadamu, hakutufanya ni hayawani. Neema ya pili ni Waislamu. Neema ya tatu ni Waislamu, ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu tuangaliweza kuwa ni Waislamu, lakini Uislamu wetu ikawa ni umma wa mitumi waliotangulia. Sababu wafuasi wa Nabii Musa ni Waislamu, wafuasi wa Nabii Yahya, wafuasi wa Nabii Zakaria na mitume wote ni Waislamu. Lakini sisi ni Waislamu, ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani yatuambia an-nabii alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil. Sisi twamfuata mtumi ambaye maktuban, umo ameandikwa, indahum fi at-taurati wal-injil, katika zitabu zilizotangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezwa. Mtume Muhammad yaamuruhum bil ma'ruf, atuamrisha mema, wayanhahum 'anil munkar, atukataza maovu, wayuhillu lahum at-tayyibat, tuhalalishiwa kila ambacho ni kizuri, wayuharrimu alaihimul khaba'ith, tuharamishiwa kila ambacho kwamba ni kichafu. Tofauti na dini nyingine. Dini nyingine ukenda katika nyumba zao za ibada, basi hakuna halali, hakuna haramu. Wewe fanya utakalo, baada ya wiki utawekwa mkono kitwani uombewe, basi wewe umezee kuokoka, huna lolote. Na ikizidi utaambiwa basi ikiwa mwataka kukunwa uraibu, basi kunwani tembo la halali. Yani kuna tembo kwao halali na kuna tembo haramu. Sisi katika Uislamu hatuna tembo la halali wala tembo la haramu. Yuhillu lahum at-tayyibat, kila kizuri sisi tumetewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, twaharamishiwa kila ambacho kwamba ni kichafu. Wa yadhau anhum israhum, Mtume atuondolea kila mazito. Wal aghlal allati kanat alaihim, na shida ambazo zilikuwa zimewapata kabla ya Uislamu, watu hawauelewi Uislamu. Ndo tukamweta tukampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhillu lahum at-tayyibat. Kabla ya kuingia hii aya, ndio Uislamu ukatupa zipimo zine za sharia. Kipimo cha kwanza ni Qur'ani. Kipimo cha pili ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipimo cha tatu ambacho kwamba pengine kitakuwa hakieleweki ni ijmaa. Ijmaa ni nini? Ijmaa ni mkusanyiko wa wanazuoni kwa kitu ambacho hakimo kwenye Qur'ani, hakimo katika hadithi, lakini wakaweza kututolea uamuzi. Sisi tuambiwa mara nyingi katika Qur'ani, ma farratna fil kitabi min shay, katika Qur'ani hatukuwata chochote. Ni kweli katika Qur'ani hakukuwatwa chochote, lakini mbona kuna zitu zingine twazipata hazimo ndani ya Qur'ani? Ni kwamba tumepoa mwongozo katika Qur'ani wa kitu chochote. Kwa hivyo Qur'ani ina kila kitu, ni maana ikiwa hakikutajika kitu, lakini kina mwongozo wake, na mwongozo wake ni kama sura tueleza. Kuna zitu ndani ya Qur'ani waweza usizipate, wala katika hadithi usizipate. Nikitoa mfano, hakuna elimu ambayo imeelezwa wazi wazi tena na kupangwa na Mwenyezi Mungu haswa kama elimu ya mirathi. Elimu ya mirathi, mtu akifa baba atapata kadha, mke kadha, mume kadha, kijana kadha. Qur'ani imeeleza kiurefu sana na ni Mwenyezi Mungu mwenyewe aloeleza. Elimu nyingine ulama wamezipanua baada ya kupata msingi ndani ya Qur'ani, lakini elimu ya mirathi haina msingi, imeelezwa katika Qur'ani kiurefu sana. Lakini katika hiyo hiyo elimu mirathi katika Qur'ani utakwenda upate zitu ambazo hazimo, zitu ambazo zimewatatiza ulama. Kwa mfano, wakati wa Saidina Umar bin al-Khattab kulikufa ndugu, ndugu mwenyewe akawata ndugu wa kwa baba na ndugu wa kwa mama na wengine wenye kurithi.
Wala hatupendi kueleza kiurefu haya, pengine yaweza kwamba mazito kwetu, lakini tushike hapa tu. Wale ndugu wa kwa baba na mama wakawa hawatopata kitu kumrithi yule ndugu yao alokufa. Ndugu wa kwa mama tu ikawa ndio watakao kupata kurithi. Na masala haya huwa alokufa ni ndugu akamuata mke na akamuata mama, na ndugu wa kwa baba na wa kwa mama na ndugu wa kwa mama tu. Ikawa hawa ndugu wa kwa baba na mama hawatopata chochote kwa huyo alokufa, hawa ndugu wa kwa mama tu wakarithi. Sasa ikawa ni mushkili. Hawa ndugu wa kwa baba na mama wakwenda kwa Saidina Umar bin al-Khattab, wakamwambia, ya amira almu'minin, hab anna abana hajaran mulqatun fil yam, jalia babetu ni jiwe limetupwa kwenye bahari. Alasna min ummin wahid, sisi na hawa mama si mmoja? Tujalie sisi hatuna baba, lakini mametu si huyu huyu, mbona wao wamerithi sisi tumekosa? Sayyidina Umar yakamtia mushkili yale masala. Kama sura tunenao, Sayyidina Umar alikuwa akipenda kuwaita masahaba na kutaka shauri. Akawa mkuu wa masahaba wote, akamwambia bwana, masala ni haya, hawa wameleta malalamiko kwamba wao hawatopata kurithi, na wao ni baba na mama na marhum, hawa ni mama tu. Hapa masahaba wakakubaliana kwamba haya yaitwe almas'alatul musharaka, masala ya kushirikiana. Ile ile thuluth ambayo walikuwa wamepata wale ndugu wa kwa mama, basi ile ile thuluth, one third ile ambayo walikuwa wamepata ndugu wa kwa mama, waawanye wote, ndugu wa kwa mama na ndugu wa kwa baba. Hii ikawa imepitishwa na masahaba wote, hayamo kwenye Qur'ani, hayamo kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ikaitwa ijma. Ijmaa ni wanazuoni wakakubaliana kitu ambacho hawakukipata katika hadithi wala katika Qur'ani, lakini kina muongozo, kwa sababu Qur'ani muongozo wake watuambia atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Ulil amri minkum baina kwamba ni watawala au ni ulama. Wanazuoni wana tofauti katika tafsiri kwamba ni wanazuoni au ni watawala ndio ulil amri minkum. Kwa hiyo tutapata muongozo wa Qur'ani watuwekeza kwenye ulama ikiwa kitu hakikuweza kupatikana kwenye Qur'ani au kwenye hadithi. Na kitu cha nne ni qiyas. Qiyasi ni kwamba kitu hiki hakimo ndani ya Qur'ani. Tulipiga mfano juzi. Kwa mfano sisi tumeambiwa innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsun wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Khamri, tembo na kamari na kupiga bao, rijsun min amali shaitani, hizo ni uchafu, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ni haramu, hazifai. Sasa tukitukua kwamba khamri, tembo tu ndilo lililotajika katika Qur'ani, itakuwa zingine hazimo. Mathalan drugs hazimo, sindano, nyunga, bangi, chochote kingine chenye kulewesha, itakuwa Qur'ani hazikutajwa zitu hizi ndani ya Qur'ani. Hii ni huambiwa ni qiyas. Qiyasi ya Qur'ani kuharamisha khamri ni kwamba yalewesha, basi na hizi zalewesha, zavunda murua, zapoteza pesa, ni israfu, zapoteza nyakati, na hizi hazifai, na kila chenye kufanana na hicho pia huwa hakifai. Ndio ulama wakatuambia faddinu masdaruhu alkitabu wa sunnatul mukhtari wal ijma'u ruknun bani wa kadha aljaliyu min alqiyasi idha hadha lirasikhina jaliyat alimani. Wenye usul alfiqh watuambia kwamba Qur'ani na ijma' na Qur'ani na hadithi na ijma' na qiyas. Sasa sisi tuna bahati kwamba tunaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitueleza yote ambayo sisi twapambana nayo katika maisha yetu. Mtume ni shahidi kwetu, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin Wajina bika ala haulai shahida. Namna gani ye Muhammad tutakapokuwa eta umma wote na shahidi wao na ni mitumi wao, na wewe uwe ndo shahidi wa umma wako. Mtumi ni shahidi ulimwenguni kwa sababu ametufundisha mengi mema mazuri, na ni shahidi siku ya Kiyama wakati wa shafaa, watu wataka kuombewa, wamesimama katika mauqif mahshar, jua limewapiga, jasho la wafinika, kila mtu lamfinika jasho kulingana na dhambi zake. Aendewe Adam, aambiwe tuombee Adam. Adam awaambie mimi siwezi kwenda kuomba kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu niliambiwa nisile mti, nimekula kwa jitihadi yangu. Wamwende Nuh, Nuh ambe la, mimi niliwapiza kaumu zangu dua kali, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, niliwapiza na dua ikawapata, pengine ni kosa nilolifanya kwa Mwenyezi Mungu, siwezi kwenda kuomba. Wamwende Musa, Musa awaambie la, mimi siwezi kuomba kwa sababu mimi nilimuua jamaa ya Firaun, ingawa ni kwa ijtihadi yake Musa, lakini aona ni kosa amelifanya. Wamwende Isa, tuombee, tabu, matatizo, jua kali. Isa ambaye la, mimi siwezi kwenda kuomba kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu watu walikuwa wakiniitakidi mimi ni mwana wa Mungu na wengine wakiniambia mimi ni Mungu haswa. Sasa wamwende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo Mtume awaambie ana laha, ana laha, mimi ndiye mwenyewe shafaa kama hiyo. Kwa hivyo Mtume hapa itakuwa ni shahid kutuombea sisi shafaa wakati imekuwa sisi twahitaji kuhesabiwa. Na ifahamike shafaa ni kitu mbali, na hisabu ni kitu mbali, na pepo ni kitu mbali, na moto ni kitu mbali. Mtume akituombea shafaa, tuelewe shafaa litatupata umma wote, hata kama mtu ni asi. Lakini hisabu sasa, Mwenyezi Mungu atatuhisabu kulingana na dhambi zetu na thawabu zetu. Sasa ikiwa wewe wa motoni, ikiwa wewe peponi, italingana zile amali zako ulizofanya, kama sura aya tuliyosoma jana, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Huu ndio ushahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi Mtume kwa hadithi zilizokuwa sahihi zilizoko kwenye zitabu sahihi Ibn Majah na Tirmidhi atuambia, hayati khairul lakum, maisha yangu ni bora kwenu nyinyi, wa mamati khairul lakum, na kufa kwangu ni bora. Kwa nini iwe uhai wa Mtume ni bora na kufa kwake kwetu sisi ni bora? Uhai wa Mtume, Mtume alitufafanulia hii hadithi akatwambia, tuhdithuna fayuhdathu lakum, mutafanya mambo muwe hamuelewi uamuzi kwamba lafaa hili au halifai, fayuhdathu lakum, kuteremke aya iwambie kwamba hili lafaa au hili halifai. Huu ndio uhai wa Mtume kwetu sisi ni bora. Wa mamati khairu lakum, na kufa kwangu pia ni bora. Vipi kufa kwa Mtume ni bora? Akamwambia masahaba, tu'radhu alayya a'malukum, amali zenu naoneshwa mimi, amali zetu aoneshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in wajadtuha khairan, nikiziona ni khairi, hamidtullaha, nitamuhimidi Mwenyezi Mungu. Wa in wajadtu ghaira dhalik, na ikiwa nimeziona amali zenu si mzuri, istaghfartu lakum, nitawaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masala haya katika madhehebu hueta mivutano kwamba vipi Mtume aziona amali za waja, aona amali za ummati wake na yeye amekufa. Hadithi nyingine Mtume aliwaambia masahaba, niswaliani mimi, swala zenu ma'rudhatun alayya, swala zenu Allahumma salli ala Muhammad, huwa akipekewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kama sura tulofundishwa namna ya kumswalia Mtume. Akawaambia masahaba, swala zenu huetewa mimi nikaoneshwa. Masahaba walistaajabu pia, kama sura tustaajabuo sisi, Kama sura wastaajabu wenye dhehebu lingine, wakamwambia Mtume, wa kaifa tu'radhu alayka salawatuna, vipi swala zetu zaoneshwa waziona wewe? Waqad bulita, wakamwambia wazi wazi, na wewe umeoza, yani utakuwa umekufa umeoza. Mtume akamwambia inna Allaha harrama al-ardha an ta'kula ajsada al-anbiya, Mwenyezi Mungu ameiharimisha ardhi, ardhi hazili, haziozeshi miili ya mitumi. Yani mitumi wako hai katika kabri zao, kwa hadithi hii tuliisoma. Yani ni kwamba hawaozi. Hata mitumi waliopigana jihadi tu, Qur'ani yatuambia wala tahsabanna wala taqulanna liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun. Usinene wewe Muhammad wale ambao wamekufa kwa sababu ya jihadi kwamba hawa amwat, wamekwisha, wameoza, bal ahya, wako hai, inda rabbihim yurzaqun, waruzukiwa. Hapa kuna zitu za kidini saa ingine usizitie kwenye akili kwamba wataka kuelewa uhai huu tulioelezwa uko namna gani katika kabri. Sisi tumeambiwa uhai, mitumi hawaozi, mashahidi hawaozi. Sisi ni lazima tuamini. Ndio Qur'ani ikatuambia alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa bil akhirati hum yuqinun. Wana hakika wale waumini wa kisawa sawa, wao waamini ghaibu, wasimamisha swala, wasimamisha zaka na kiyama wakiamini. Sasa akili yako na mawazo yako na namna uelewao sura tuishio, usitaki kupima kwamba ao sasa nataka kujua mimi maisha haya ya barzakhi katika kabri ni maisha sampuli gani. Watakwenda kwenye kabri, nenda kwenye ruhu yako tu na akili yako. Wewe waambiwa una ruhu, wewe waambiwa una akili, waweza kuielewa akili yako iko wapi au ruhu yako iko mahali gani? Ambapo tumeambiwa wazi wazi, wayasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi, ruhu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo aielewao. Basi tuwate hiyo ruhu kwa sababu tumeambiwa Mwenyezi Mungu ndo aielewao. Akili, kila mmoja katika sisi ana akili, lakini huwezi kumwambia rafiki yako akili yangu iko hapa au iko hapa au iko mahali pangine. Huwezi kuifahamu akili ni ndefu, ni fupi, ni nyembamba, ni nene, ni nyekundu, ni nyeupe, lakini waamini kwamba kuna kitu akili. Na pengine umsifu mwanadamu fulani ana akili mzuri, lakini huioni ile akili iko wapi. Sasa ikiwa mwenyewe mwili wako huelewi zitu ulonazo, bila shaka mambo ya barzakh tumwatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi letu sisi alladhina yu'minuna bilghaib, ambao wamwamini Mwenyezi Mungu bilghaib. Ndio sisi kwa sababu tunaye shahidi na shahidi wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio utamuona utukufu wa Mtume alaihi salatu wasalam haufanani na utukufu hata wa mitumi. Angalia katika Qur'ani tuambiwa kuna ulul azmi. Ulul azmi ni mitumi watano ambao ni watukufu kushinda mitumi wengine. Na haya tukiyazungumza ni lazima tuyatolee ushuhuda, kwa sababu ilmu alhamdulillah imekuwa nyingi siku hizi, imetawanyika mpaka imekuwa haizoleki. Watu hata hawana haja ya kusoma, wakifungua kwenye magoogle, kwenye internet, kwenye Facebook watapata yote haya tuyanenayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam utukufu wake hata haufanani na mitume wengine. Angalia, soma Qur'an. Qur'an atuambia wa idha akhadha Allahu mithaqan nabiyyin wa idha akhadha Allahu mithaqan nabiyyin wa minka, Mwenyezi Mungu alipotukua ahadi ya mitume wote, wa minka, na akatukua ahadi kwako wewe Muhammad, wa min Nuh, na Nabii Nuh, wa Ibrahim, akatukua mithaq ahadi kwa Nabii Ibrahim, wa Isa wa Musa wa Isa bin Maryam, wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, tulitukua ahadi kwako wewe Muhammad, kwa Nuh, kwa Ibrahim, kwa Musa, kwa Isa.
Ahadi ambayo ni mzito kabisa. Hapa ndio ulama wakatuambia kwa sababu ni mitumi watano tu waliotaika kwenye aya hii, hawa ndio ulul azm. Mwenyezi Mungu amewatagua kwa sababu taabu walizopata ni kubwa, si kushinda mitumi wengine, kuna na wengine pia nao walipata taabu, lakini hawa taabu zao ni kubwa sana. Nuhu kama sura tuelewao, Ibrahim, Musa, Isa, mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadhna minka mithaqan ghalidha, na kwako tukatukua ahadi mzito kabisa. Sasa katika hawa mitumi watano, lau ukawalinganisha katika Qur'ani, utaona kwamba kuna aya wazi wazi ambazo zamweleza uzito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko mtume mwingine yote katika hawa watano. Angalia Nabii Nuh. Nabii Nuh aliwaapiza kaumu zake, akawaambia rabbi la tadhar ala al-ardhi min al-kafirina dayara. Lakini sisi ummati Muhammad tuambiwa khairu umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Nabii Nuhu aliishi miaka 950, akawapata watu wasopungua wasozidi 50. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 63, amewawata umma na mpaka sasa, na yeye ndiye mtume wa mwisho, hakuna mtume atakaokuja. Nabii Ibrahimu amwambia Mwenyezi Mungu, rabbi la tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. E Mola, mimi usinisuke suke siku ya Kiyama, siku ambayo haitomsaidia mtu isipokuwa moyo wake, mali na vijana hawasaidii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuliomba hilo. Qur'ani yatuambia yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a, siku hiyo Mtume Muhammad hasukwisukwi. Nabii Ibrahim aomba, Qur'ani yamuhakikishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a nuruhum yas'a baina aydihim, nuru yao na wafuasi wema ndio itakao kuongoza mpaka peponi. Huyu Nabii Ibrahim huku aomba asisukwe sukwe, huku Mtume Muhammad aambiwa, ahakikishiwa yawma la yukhzi Allahu an-nabiy. Nabii Musa katika ulul azm, Nabii Musa alipokwenda munaja kuzungumza na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamwambia, mbona umefanya haraka kuja kwangu? Nabii Musa, Mwenyezi Mungu, wa ajiltu ilaika rabbi litarda, nimefanya haraka kwa sababu naomba radhi zako. Aomba radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wewe utapoa mpaka uridhike, hata usiombe. Nabii Musa amwambia Mwenyezi Mungu, rabbi shrah li sadri, e Mola nikundua kifua changu, wayassir li amri, mambo yangu yawe sahali, wahlul uqdatan min lisani, na ulimi wangu uweze kuzungumza uzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam haombi, ahakikishiwa, aambiwa alam nashrah laka sadrak, sisi hatumekikundua kifua chako ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Allah Isa, Nabii Allah Isa ni mtumi na ni katika ulul azmi, lakini aona utumi wake haukamiliki bila ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Nabii Isa ambashiri Mtume Muhammad akitwambia, wa rasulan yati min ba'di ismuhu Ahmad wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Na mimi nawapa bishara kuna mtume Ahmad, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam watu ambiao kwamba ni kama mimi, yale ni maneno sisi tunanena ni ya kurengwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hafananishwi hata na mitume wendani wake. Mwenyezi Mungu ametukua ahadi katika alamul ghaibi, Hawa yaumbwa watu, hazi yaumbwa ruhu. Mitumi watukuliwa ahdi, waambiwa wa idha akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Mwenyezi Mungu ruhu zile haziyaumbwa, alamu dharr, alamul ghaib, zaambiwa zile ruhu, nyinyi atawaijia mtumi, lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma jaakum rasulun, kisa atawailia mtumi musaddiqun lima baina yadayhi latu'minunna bihi, mutamwamini. Au ni suala, latu'minunna bihi, mutamwamini, wala tansurunnahu, na mumnusuru. Qala aaqrartum, Mwenyezi Mungu aziuliza ruhu za mitume, si ruhu zetu, ruhu za mitume. Aaqrartum latu'minunna bihi, aaqrartum, mikubali, wa akhadhtum ala dhalikum isri, mumetukua ahadi. Qalu aqrarna. Ruhu za mitume zikakubali kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumnusuru. Vipi ruhu zitamnusuru mtume? Ni kwa sababu Uislamu si dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni dini ya mitume wote. Mitume wote ni Waislamu kwa ushahidi wa aya mbalimbali. Nabii Ibrahim, wa ana minal muslimin, Nabii Yusuf, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, na wengine na wengine. Kwa hiyo huku ndiko kunusuriwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio utukufu wake. Tukaambiwa katika aya ya tafsiri yetu, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida, na wewe Muhammad na nyinyi umma, shahidi wenu, muombezi wenu, muokozi wenu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shafaa ni kitu ambacho kwamba hakina mushkili, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitoa ile shafaa, ampe ruhusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Qur'ani ikatuambia, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Baada ya mtume, ulama pia wana shafaa, ulama wa kweli, ulama wa kumcha Mungu, sio ulama wa kupiga mayowe, ulama ambao kwamba wana ikhlasi elimu yao na zitendo zao hazina tofauti, wamemwekea Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Al-anbiya thumma al-ulama thumma ash-shuhada, mashahidi waliokufa katika jihadi kwa sababu kuutetea Uislamu, basi Mwenyezi Mungu pia atawapa shafaa, lakini hakuna atakao kuinuka kuitukua shafaa kinguvu. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, hakuna ambaye atashufaia mtu illa biidhnihi, illa baada ya kupata idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo aya ya 40. Fakaifa idh 41, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Yawma idhin, siku hiyo. Tuimaliza hii aya kwa sababu imeshikana. Yawaddu alladhina kafaru, watatani wale ambao ni makafiri, wa asau rasula, na wale ambao wamekwenda kinyume na mafundisho. Lau tusawwa bihimul ardh, lau ardhi ya wamiza au ya wao ni kama ni sawa sawa na ardhi, wawe wafanywe na wao na ardhi ni sawa sawa. Ndio kafiri kama sura tuambia aya nyingine, yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Kafir atakapokuona adhabu atamwambia Mwenyezi Mungu, laitani kuntu turaba, nataka niwe mtanga. Basi na hawa makafiri Mwenyezi Mungu atuambia lau tusawwa bihimul ardh, watatamani ile ardhi iwe sawa sawa na wao, na wao wawe ni mtanga. Wala yaktumuna Allaha haditha, na iwe wao hawakwenda kinyume, yani hawakumwambia Mungu urongo, kwa sababu siku hiyo hakuna nafasi ya kuzungumza urongo. Siku hiyo ni siku mzito sana. Mwenyezi Mungu atuambia yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Lugha nyingine Mwenyezi Mungu atuambia yauma tarawnaha Tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at, siku hiyo hata wale wenye kusondesha watasahau zijana zao. Watadha'u kullu dhati hamlin hamlaha, na wenye mimba watatisha mimba zao wasahau. Watara nnasa sukara, uone watu kama walolewa. Wama hum bisukara, hawakulewa. Walakinna adhab Allahi shadid, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali siku hiyo. Qur'ani yatuambia yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, siku ambayo kwamba nafsi hawezi kuisaidia nafsi nyingine, ndio yawma idhin yawaddu alladhina kafaru. Siku hiyo si siku ya khiari, si kama siku ya sabasaba jana, wataka utakwenda, hutaki utaifungia mlango uangalie TV na TV hazikuonesha. La, siku hiyo kila mmoja atakuwa akiiona. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru. Katika sharia kuna watu aina nne. Kuna mushrik na kuna kafiri na kuna munafiq na kuna muslim ambaye ndiye hoyo mu'min. Kafiri ni upi? Ni ule ambao kwamba yeye hamuweki Mungu mwingine, lakini hataki kuamini kwamba kuna Mungu. Yeye aona kwamba la, mambo haya ni tabia, ni nature. Ulimwengu wazunguka, jua latoka huku lazama huku, huyu hufa, huyu huzaliwa, basi namna hiyo. Huyu ndiye kafiri, hana Mungu wa kumwabudu yeye. Wata wa haki, wata wa batili, hata wa haki hamtaki. Huyu ndiye kafiri. Na mushrik ni ule ambao kwamba baada ya Mwenyezi Mungu yeye aitakidi kuna Mwenyezi Mungu, lakini amuweka na Mungu mwingine, au hamtaki kamwe huyo Mungu wa haki. Yeye ataka wola ambao ni hawawezi kudhuru, hawawezi kunufaisha. Na munafik ni ule ambao kwamba aamini, lakini mambo yake matata sana, matata yake humshinda ambaye kwamba yeye si mnafiki. Na ndio ukaona Uislamu Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata taabu sana kuliko taabu aliyoipata Maka, kwa sababu wengi walikuwa si wa kweli na yeye. Maka ilikuwa adui ni adui tu, kafiri ule apingao apinga tu, kwa sababu zile nyoyo zao zilikuwa hazikuzoea mambo ya dini, wakaona kwamba la, sisi hatutaki. Lakini Madina watu walisimama huku wakaifanya ni Waislamu ni wa kweli, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna. Wakenda kwa Waislamu huambia sisi tuko pamoja na nyinyi. Wa idha khalau ila shayatinihim, wakenda kwa mashaitani zao, kwa wendani wao, qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, sisi tuwatezea tu wale. Mwenyezi Mungu akawajibu kulingana na akili zao. Mwenyezi Mungu hamtezei mtu, lakini wao walitumia lugha ya mustahzi'un. Mwenyezi Mungu akamwambia Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa sura wawatezeao nyinyi na wao watatezewa. Hawa ndio munafiqin. Na kuna muslim na mu'min. Muslim ni mtu amepiga shahada, kama wale wayao Ramadhani wakatuambia wataka kusilimu, hatuwarudishi nyuma sisi. Maadamu mtu ataka kusilimu, hatuwezi kumwambia sababu ya kutaka kusilimu. Utaufuata Uislamu wewe wataka kusilimu kwa sababu ya Ramadhani, haituhusu hayo. Mtu ataka kusilimu pale pale tu tutamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wala si lazima kumpeka kwa shekhe, ila ikiwa ana lengo ili ajulikane kwamba amesilimu apate chochote, ni masala mbali, kwa sababu mtu akitaka kusilimu ni kumpigisha shahada. Hatari yenyewe lau itampitia faradhi ikawa wewe bado hujampigisha shahada, basi akifa masulia yote yako kwako wewe, kwa sababu ametaka kusilimu hukumsilimisha. Kwa hivyo elimu ya kusilimisha si elimu ndefu, ni kumpigisha shahada na akaelewa yale ambayo wewe umemwambia maana yake, basi kwanza ukamsimamishia sala, kwa sababu ndiyo nguzo ya kwanza baada ya shahada, na umuoneshe zitabu za namna ya kuswali. Kisha masala ya hija na somu na zaka yatakuja baadaye taratibu taratibu. Sasa hawa ni makafiri. Je, yawma idhin yawaddu alladhina kafaru, siku hiyo watatamani makafiri. Je, mushrikina hawatotamani?
Kila ambaye hakumwabudu Mwenyezi Mungu, hakumkubali, wote watangia. Saa nyingine Qur'ani huja kwa babul iktifa, ikataja kitu hiki, lakini muradi ni zote zikusudiwao. Kwa hivyo innal ladhina kafaru, walokanusha, mushrikin ambao kwamba wao wamweka mola mwingine, munafiqin ambao kwamba tuambiwa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wote hawa yawaddu alladhina kafaru law tusawwa bihimul ardh, law ardhi yawafanya sawa sawa na wao wakawa ni mtanga, watalitamani hilo. Wala yaktumuna Allaha haditha, watamani kwamba wao hawakumsita Mwenyezi Mungu, yani wao wametumia ukweli, kwa sababu watataraji wao pangine watatumia lugha ambazo Mwenyezi Mungu waweza kumshopoka. Mwenyezi Mungu atafunga midomo yao hii, kama sura yetu ya Qur'an, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mikono na maguu ndizo zitakazokutamka. Utazizungukia wewe ziungo zako, uziambie lima shahidtum alaina, mbona mmetoa ushahidi? Ziungo zitakwambia antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, alotutamsha sisi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi ndizo aya mbili ambazo tumezipendelea kuzifasiri katika tafsiri yetu ya leo. Insha Allahu Ta'ala, kesho ni ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, ulevi namna uliokuja katika Uislamu na namna sura ambayo kwamba watu athiri sisi katika maisha yetu. Tukirudia aya yetu, si maana kwamba sisi tumeonesha utukufu wa mtumi, pengine itakuja swala, ndio sasa mtumi ni mtukufu na sisi ni watukufu kwa sababu ni umma wa mwisho. Ilipokuwa mtumi ni umma wa mwisho na sisi ni umma wa mwisho, ndio basi utukufu wetu ndio utakao kutuokoa. Utukufu wetu hautotusaidia. Zitakazo kutusaidia sisi ni amali zetu. Mtume ilikuwa ni mtukufu kama sura tulieleza, lakini ilikuwa akisimama mpaka maguu ya kafura, akisimama kwa ibada, kwa kuswali. Mpaka Sayyidatuna Aisha amwambia Rasulullah, mbona waisumbua? Na wewe umeambiwa katika Qur'ani liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, basi kwa nini kuswali mpaka maguu ya kafura? Mtume akamwambia Sayyidatuna Aisha, afalan akuna abdan shakura, nisishukuru basi ikiwa nimepewa utukufu wote ono? Na sisi haitokuwa kwamba sisi ni watukufu, ni ummati Muhammadia, hatutoadhibishwa hapa ulimwenguni kwa kugharikishwa sote kwa sababu tunaye mtume. La, hilo halitutusaidia. Litakalo kutusaidia ni amali zetu. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallami lilabid. Mwenye kufanya mema ndio atakao kumsaidia, na mwenye kufanya maovu basi falinafsi, yeye na nafsi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoangalia utukufu wetu, hata utukufu wetu, utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anambia masahaba, mimi sitoingia peponi kwa sababu ni mtukufu, mimi nitaingia peponi Mwenyezi Mungu akinifinika rehema yake. Sasa ikiwa mtume hatoingia peponi mpaka afinikwe na rehema ya Mwenyezi Mungu, bila shaka sisi ni zaidi tuitaraji rehema ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe rehema katika kumi hili ambalo kwamba tulimaliza. Tumaliza kumi la rahma, kesho tuangia kumi la maghfira, tukitaraji kumi la itqu minan nar. Na masala haya kumi la rahma, kumi la maghfira, kumi la itqu minan nar, yaita mizozo katika jamii kwamba basi Mwenyezi Mungu ikiwa yeye una rahma, kesho baada ya kuingia kumi la pili rahma yake huwa hakuna tena. Au ikiwa Mwenyezi Mungu ana maghfira, tukiingia kumi la tatu ndio maghfira yake, basi Mwenyezi Mungu rahma yake iko siku zote, lakini hasa ameiweka katika kumi la kwanza. Ni maana kumi la pili iko rahma, rahma yake Mwenyezi Mungu haimaliziki, lakini hasa kumi la pili limewekwa ni la maghfira, kusamehewa. Tukiingia kumi la tatu, si maana kwamba Mwenyezi Mungu hawasamehe watu katika kumi la tatu, la, lakini hili la pili ni hasa la maghfira, na maghfira yako katika kumi la tatu kukitarajiwa Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu insha Allah Taala aitengeze Ramadhani yetu.
Jana niliulizwa suala na aloniuliza ananiambia, Sheikh, nimekuuliza suala hii miaka mitatu sikupata jawabu. Kwanza namwambia nilisahau. Hakuna suala ambayo itatukua miaka mitatu, na nataraji mwenyewe uko hapa aisikia hii jawabu. Nilisahau, na mwanadamu ameumbiwa sahau. Na suala yenyewe ni hii tulioizungumza jana. Nabii Suleiman alipomwambia Ifritu min aljin, Ifrit akamwambia ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, mimi nitakuletea ile arshi ya Balqis kabla hujainuka wewe. Nabii Suleimani hakutosheka, waqala alladhi indahu ilmu min alkitab, akainuka ule mwenye ilmu ya kitabu. Sasa akaniuliza, huyu alladhi indahu ilmu min alkitab ni jini au mwanadamu? Mimi nikamjibu kwa namna ambayo kwamba nilijitahidi, lakini aisikize jawabu uzuri. Alladhi indahu ilmu min alkitab si jini, ni mwanadamu, na jina lake ni Asif, na alikuwa ni mwandishi wa Nabii Suleiman. Sasa mbona alikuwa ana nguvu ya kuweta kiti cha Balqis tarfata aini, mtu kupepesa tu akakieta, na yeye ni mwanadamu, na tumeambiwa kwamba majini wana nguvu zaidi na elimu yao ni bora zaidi kuliko elimu yetu, kwa sababu huyu alikuwa alijua Ismullahi al-Azam. Ismullahi al-Azam ni jina la Mwenyezi Mungu, ukilijua uombalo kabuli. Ni lipi? Ulama wametofautiana kwa kadri halijulikani ni lipi Ismullahi al-Azam. Kama sura ambayo kwamba imesitwa Lailatul Qadri, imesitwa Saatul Ijaba, siku ya Juma, kuna saa ukiomba wewe utajibiwa, Lailatul Qadri ukiomba utajibiwa, na hii Ismullahi al-Azam ukiipata uombalo utajibiwa. Lakini ni lipi Ismullahi al-Azam? Hapo siwezi kukujibu, kwa sababu ni siri ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ataka watu wafanye ibada wasichoke huku wakitaraji kwamba pengine mimi nitaipata hiyo Ismullahi al-Azam. Dhannun al-Misri, huyu ni mwanachuoni wali, alikuwa alijua Ismullahi al-Azam. Akaenda kijana akamwambia, Shekhe, mimi nataka kusoma kwako, lakini unifundishe Ismullahi al-Azam. Akamwambia uzuri, akamweka, akamuona kwamba sura zake huyo si wa kufundishwa. Kijana ule ikawa siku zapita hafundishwi. Shekhe ule amemuona kwamba huyu hafai, kwa sababu zile farasa, utamuona mtu huyu afaa, huyu hafai. Basi siku hiyo akamtuma, akampa kiamanda kikapu, akamwambia mpekee shekhe fulani mji fulani. Basi ule akakitukua kile kiamanda akaenda nacho. Kusikilia ndiani, akaona ngoja nifungue niangalie pana kitu gani. Akifungua kumetoka panya ameruka. Ule bwana kijana akashutuka, likamuudhi sana. Shekhe, hunipa amana kama hii, kumbe ni hayawani. Akarudi kwa lugha kali, shekhe, mimi nataka unifundishe Ismullahi al-Azam, wanipa amana ya hayawani kumpekea mtu. Akamwambia, wewe hujawa muaminifu, ikiwa kiamana changu cha panya umeweza kufungua kukiangalia, vipi nikufundisha Ismullahi al-Azam? Na Ismullahi al-Azam lataka uaminifu, kwa hivyo huna uaminifu, sijaweza kukufundisha Ismullahi al-Azam. Kwa hiyo Asif huyu ilikuwa ni mwandishi wa Nabii Suleiman, ajua Ismullahi al-Azam, ndio akaweza kwenda kukitukua kiti cha Balqis, kwa sababu kama ilikuwa ni jini kama huyu Ifrit, kama alikuwa ni jini kama huyu Ifrit, basi tu angalikuwa si ajabu, lakini ni mwanadamu. Vipi mwanadamu ataweza? Ni kwa sababu ana nguvu, kama sura tulieleza, ndio ile Ismullahi al-Azam yavunda nguvu nyingine hizo zote. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Kiwa kuna suala nyingine ya leo, insha Allah taala tutaikurubisha. Naam. Haya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna jannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin waj'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il matrudin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina.